Leo ni Jumatano ambayo ni nzuri na ya kupendeza. Karibu katika kipindi kizuri cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Leo kanisani hakuna ibada, leo ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani. Lakini kesho Alhamis kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi inaanza saa 8:30. Lakini pia Ijumaa ibada inaanza saa 8:30. Jumapili ibada kuu inaanza saa 2:30 asubuhi, ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo unakaribishwa popote pale ulipo, na hawa ndo wadhamini wakuu wa kipindi hiki cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, studio naye mtu wa Mungu, na tunaendelea na nguvu ya shukrani, ikiwa leo ni sehemu ya tatu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Basi twende tukamshukuru Baba yetu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, Mungu wa uzima, mfalme wa amani, uliyejaa neema na rehema, wewe uliyeturidhia na kutukirimia uhai na pumzi ya uhai, jina lako lishukuriwe na jina lako lihimidiwe na jina lako lisifiwe na jina lako litukuzwe juu ya kazi ya mikono yako. Na kwa kuwa mimi ni kazi ya mikono yako, Baba, ukazidi kutamalaki juu ya anga la uweza wako katika matendo yako, fadhili zako na rehema zako. Uwema wako na uaminifu wako haukomi kwetu, na fadhili zako ni nyingi na rehema zako ni za milele, ndio maana hazikomi. Leo umeweza kunipa kibali niweze kusikika tena katika madhabahu yako ya ukombozi na urejesho kwa watu wako walioko mashimoni, walioko mapangoni, walioko kwenye Bwana ukawauishe na kuwafufua huko waliko kupitia masomo haya ambayo Bwana umekuwa ukitupa katika kipindi cha Pata Ufahamu. Na kusihi Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu anayetukumbusha mambo yote ili tuweze kukaza kukuishi wewe Mungu na neno lako ili tupate kuishi. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo katika somo hili la nguvu ya shukurani ambayo inafungua malango na milango iliyofungwa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Ni dhahiri kwamba tunaporudi mbele za Mungu kwa dhabihu za shukurani, tunafungua pazia la kibali kikuu mbele za Bwana Yesu. Lakini pia shukurani hufungua mlango wa kupokea muujiza mwingine. Kama hujui kinachoweza kufungua vibali, kafungua kuleta miujiza, ni nguvu ya shukurani. Angalia huu mwezi ambao tunaenda kumaliza na ndio unaitwa mwisho wa mwaka, huwa ni mwezi kwa ajili ya Thanksgiving au shukurani. Wenzetu wanaanza mwezi wa 10, 11, 12, lakini sisi tunaanza mwezi wa 12 mpaka Januari tutaendelea kumshukuru Mungu. Sasa jana niliwaambia kwamba nitaweza kuchambua ili tuweze kuelewa kwa nini kuna mambo yanayowafanya watu kukosa shukurani. Na pengine utaangalia wewe uko katika kipande kipi au uko upande gani juu ya wale wanaosahau kutoa shukurani kwa Mungu. Jambo la kwanza, kusahau. Kama kuna jambo la hatari sana ambalo linaweza likakukosesha baraka kwa Mungu na kukufanya ukashindwa kufikia mafanikio yako ya kimungu, ni kusahau. Wengi wanasahau mambo ambayo Mungu aliyafanya au aliyatenda kwao. Mimi nimekuwa na watu wengi toka 2015 hapa, na nimekuwa na washauri, nimewaombea, Bwana akatenda, lakini baada ya muda wakasahau. Kwa hivyo ni hatari sana kwenye maisha yako ya imani, hata kama umehama kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho, hata kama uendi kusali au kuabudu popote, Lakini hatari kubwa iliyopo mbele yako ni kusahau yale ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako. Unaposahau Mungu alikokutoa na akakufikisha hapo ulipo, inageuka kuwa hatari zaidi ya kupoteza vyote ambavyo Mungu alikuwa ameahidi kwenye neno lake ili aweze kukukirimia. Na Mungu anaweza akageuza kibao. Jana tulikuwa tunajifunza, nikasema Mungu ruhusu mapito au mambo magumu ili tutakaposhinda kwenye yale majaribu tunayokutana nayo, when we facing trouble, bado Mungu atabaki kuwa Mungu na hawezi kuondolewa heshima yake au utukufu wake kwa ajili ya yale tunayoyapitia. Nimesema watu wengi hawapendi kumrudishia Mungu utukufu, na tukasoma habari ya wale wakoma 10. Mmoja alipotakaswa na wenzake kenda, mmoja huyu mgeni alirudi kwa Yesu na akampigia magoti na kumsujudia na kumwambia, asante kwa kuwa umeniponya na kunitakasa. Akamwambia, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Wawapi kenda ambao hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Na tuna watu wengi ambao hawamrudishi Mungu utukufu. Shukurani ni kurudisha utukufu kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayestahili. Sisi tunastahilishwa. Yeye ndiye anayewezesha, kwa sababu sisi hatuwezi. Hapo ulipo una kila sababu ya kurudi kumshukuru Mungu. Kwa hivyo hatari zaidi katika maisha yako inayoweza kupoteza na kuangamiza maisha yako na mafanikio yako ni kusahau. Unaposahau Mungu alikokutoa, unasahau matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya, matendo makuu aliyokutendea tangu siku ile ulipozaliwa hadi kufikia siku ya leo. Ungehadithiwa hatua zako za ukuaji wako na mama yako ima baba yako, ungeweza kuinua uso wako, kuinua mdomo wako au kinywa chako kumwambia Mungu asante kwa ajili ya mambo ambaye aliyatenda kwenye maisha yako. Pengine wakati mama yako anakuzaa, wakunga au manasi walichelewa kuja kupokea mtoto wakati mama yako anapush, anasukuma, ukadondoka kwenye sakafu na bado kichwa hakikupasuka, bado hukuvunjika hata mfupa, lakini ukakua. Pengine mama yako akafa, wewe ukabaki, au baba yako alikufa, au baba yako alikuterekeza, lakini Mungu akakukuza. Unaweza kusema mama yako ndiye alikukuza, mama yako ndiye alikulea, lakini aliyehusika zaidi ni Mungu. Kuna ajali wakati ulipokuwa mdogo ilitokea, mama yako akafariki, lakini wewe ukapona. Wakati mlipokuwa mnasafiri, kuna ajali mbaya ilitokea, lakini wewe ulipona. Usisahau Mungu alikokutoa. Nataka nikuambie, kama wewe utakuwa ni msahaulifu na utapenda kumrudishia Mungu utukufu, wanapenda kukiita kipindi hiki ni kipindi cha stock taking, kipindi cha mahesabu. Mungu analiaua zizi lake, anaangalia wema anawaweka pembeni, anaangalia wabaya au waovu anawaweka pembeni, na wale wema Mungu anaendelea kuwanawilisha, kuwastawisha, kuwaboresha, kuwafanikisha kwenye maisha yao ili wawande wastawi. Ni kweli unafanya kazi, ni kweli unafanya biashara inalipa, lakini umemsahau Mungu, na Mungu amekupa nafasi hiyo ili uanze kufanikiwa kwenye biashara yako, ili uweze kusahau kwamba ni Mungu aliyefanya, ukadhani ni akili yako. Na kuna wengine hawaendi kusali, hawaendi kuabudu, hawana nafasi. Hata Jumapili hawana ibada kwa Mungu. Wamesahau Mungu alikowatoa. Ulipotumbukia kwenye shimo ukavunjika miguu, lakini Mungu akakuponya. Kuna watu Mungu aliwainua, wakawa na kuvika, wakawa na kuhudumia, lakini umesahau. Kuna watu ambao walikuja hospitali kwa ajili ya kuja kukutia moyo, kukufariji, lakini umesahau. Kusahau matendo ya aina hii makubwa ambayo Mungu ameyafanya ni jambo linaloweza kuondoa au kumwondolea mtu shukurani kwenye moyo wa mtu. Mojawapo ya jambo lililowafanya wana wa Israeli washindwe kutembea na Mungu miaka 40, wakasafiri jangwani, wakashindwa kufika kwenye nchi ya ahadi ya Kanani, walimkosa Mungu shukurani. Walikuwa kazi yao ni kulaumu, kulalamika, kunung'unika. Na kama una mambo hayo matatu tutayaona huko mbele. Kama wana wa Israeli, safari ile ilikuwa ni safari ya mwezi mmoja, lakini wamesafiri miaka 40 na hatimaye wakafia jangwani. Na wako watu wengi ambao watafia jangwani kwa sababu ya kulaumu, kunung'unika na kulalamika, kwa sababu ya kusahau Mungu alikowatoa. Hawakumbuki jinsi ambavyo Mungu alimwangamiza Farao na majeshi yake. Hawakumbuki mwamba ulitoa maji. Hawakumbuki walivyokula mana, chakula cha mbinguni, chakula cha mashujaa. Jambo hili la usahaulifu wao juu ya matendo makuu ambayo Mungu alikuwa amewatendea mara kwa mara. Usiwe msahaulifu wala usipende kusahau, maana mtu anaweza akafanya makusudi kujisahaulisha. Kuna watu wengine huwa wanajisahaulisha, na hata wakati mwingine wanajifanya mimi mwemezi hawanijui, nakutana nao. Na wengine ukianza kumsalimia anajifaragua, anajifanya kama sio yeye, anajiondoa ufahamu. Kusahau ni kujiondoa ufahamu, na watu wengi wamejiondoa ufahamu. Mungu aliwatoa utumwani kule Misri kwa mkono wenye nguvu na uweza mkuu. Jeshi la Farao na Farao mwenyewe na watawala wake walikuwa ni wengi. Fikiria, hawa ni wageni, wamekaa kwenye nchi ya ugeni, ni wachache. Nchi nzima iliwaandama au iliwaandamia, lakini bado Mungu aliwaokoa na kuwatoa mikononi mwa adui. Kuna mambo ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yako kuliko hata ya wana wa Israeli. Wewe unaweza ukasema wana wa Israeli walitendewa mambo makubwa kuliko mimi. Hata wewe Mungu amekutendea. Mungu aliwavusha katika bahari ya Shamu, akaliangamiza jeshi kubwa la Farao ndani ya bahari, akawapukutia kwenye maji, kwenye vilindi vya maji, na magari yao yakazama. Lakini hawakuchukua muda mrefu, waliweza kumsahau Mungu na wakasahau mambo makuu aliyoyatenda, wakaanza kumnung'unikia Musa na Mungu. Dalili kubwa ya mtu asiyekuwa na shukurani ni manung'uniko. Mtu asiyekuwa na shukurani ni mnung'unikaji, ni mtu wa kulaumu. Mimi nimekaa na watu wengi na nashukuru Mungu nilijifunza somo la saikolojia ya watoto na watu wazima. Kabla hujaanza kuongea, Ninakuwa nimeshajua tatizo lako. Na si kwamba saikolojia haitakiwi kwenye masuala ya kiroho, ni muhimu sana. Wachungaji wanatakiwa kujua somo la saikolojia, pamoja na kwamba wanaongozwa na roho, wanaongoza watu wenye miili ambayo wanahitaji saikolojia iwasaidie. Kwa hivyo wana wa Israeli walishindwa kukumbuka mambo makubwa aliyoyafanya. Hiyo inaitwa saikolojia ya kusahau, na watu wengi wana saikolojia ya kusahau, ya usahaulifu. Kwa hiyo dalili kubwa ya mtu asiye na shukurani ni mnung'unikaji. Na ukiona mtu ananung'unika ujue hana shukurani, na hata mwili wake unyauka. Mtu asiyekuwa na shukurani haridhiki. Wakati tulikuwa tunaanza somo, nilipokuwa na nyambulisha juu ya tafsiri ya shukurani au kumshukuru Mungu, ni kuridhika juu ya yale aliyoyafanya, wema wa Mungu aliyoufanya kwako. Haleluya. Kwa hivyo mtu asiye na shukurani ndani ya moyo wake huzaliwa manunguniko, malaumu, kutoridhika na kile anachotendewa. Hata kama ungempa kila anachokitaka au ungemfanyia nini, hataridhika, ataendelea kunung'unika. Na hasa wakina mama, mimi napenda kuwaambia wakina mama, mwe makini sana, mnajiondolea baraka. Ni wanung'unikaji asubuhi, mchana na jioni. Hawaridhiki na yale wanayotendewa, hawatosheki na kile wanachofanyiwa. Na hii roho imewakamata watu wengi sana, na wako wanaume wengine pia. Ndio maana kuna kitu kinaitwa gubu. Mtu anakuwa na gubu kwa mkewe kwa sababu ya kutoridhika na hana shukurani juu ya yale anayofanya. Wakina mama, mnafanya mambo mengi, mnatutunza, mnatulea, mnatutengeneza au mnatutengenezea mazingira ya usafi, nguo, majumba na kadhalika. Lakini pia pamoja na mambo mazuri mnayofanya, ile roho ya kunung'unika haijawaacha, kwa sababu hamridhiki juu ya yale mnayotendewa. Wakati mwingine tumekuwa tukiwalaumu na kuwanung'unikia ndugu na jamaa wanaotuzunguka kwa sababu pengine wametufanyia jambo ambalo halikutufurahisha. Pengine ni mume wako amekutendea jambo ambalo halikufurahisha, pengine ni baba yako au mzazi wako, pengine ni rafiki au ndugu, lakini amekutendea jambo ambalo halikukufurahisha. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu tumesahau yale mambo mema waliotutendea siku za nyuma. Kuna watu hata ungewafanyia nini, hawezi kukumbuka kwamba mwaka jana kuna vitu ulimpa au ulimfanyia vizuri kabisa. Umemvika, lakini bado anaona hujawamfanyia kitu chochote. Umemlisha, bado anaona hujafanya chochote. Mke au mume anaweza kurusha lawama kwa mpenzi wake au kwa mwenzi wake wa maisha kwa sababu ya kasoro ndogo ndogo. Zile kasoro ndogo ndogo haziondoi wema wa mtu au uaminifu wa mtu au yale aliyokuwa ameyatenda. Kama wewe unaweza ukarusha lawama au manunguniko kwa ajili ya kasoro ndogo ndogo, maana yake kitakachozaliwa ni manunguniko na moyo wa kukosa shukurani. Na unapomfanya Mwenzio ahuzunishwe na lawama au malaumu au manunguniko, inaweza ikakufanya wewe usahau mambo mema ambayo mwenzi wako alikutendea. Kusahau ni jambo la hatari sana. Kusahau ni jambo la hatari sana. Kwa nini ni hatari? Huweza kufuta kumbukumbu zote za mambo mema uliyotendewa, na pia huweza kufuta kumbukumbu zote ulizotendewa na Mungu. Kama mtu unayemuona aliyeko karibu, mwenzi wako au rafiki au mpenzi wako, amekufanyia mambo yote lakini ukasahau. Je, Mungu usiyemuona? Kuna msemo fulani, mtu unaweza ukampa milioni akakusahau wewe uliyempa milioni, akamkumbuka mtu aliyempa vocha ya shilingi 500, na huyu ndiye akaonekana wa maana sana kuliko yule aliyetoa milioni. Mtu unaweza ukamvalisha, lakini mtu akamnunulia mtu vocha, ukasahaulika wewe uliyefanya mambo makubwa. Mungu anafanya mambo makubwa kuliko vocha unayopewa na mpenzi wako. Mungu anafanya mambo makubwa kuliko soda ulionunuliwa. Chipsi tu inaweza ikamfanya mtu akusahau. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Mseme kweli au sio kweli? Vocha tu ya 500 au 1000 unamsahau yule aliyekupa milioni au aliyekuvika, aliyekulisha kila siku. Unamwambia, kwani wewe uliwahi kunifanyia nini? Una nini wewe? Na majibu hayo huwa tunayasikia. Wana wa Mungu, kusahau ni hatari sana. Kunaweza kukafuta kumbukumbu zote za mema au wema uliotendewa. Mara nyingi wachungaji wetu wamekuwa wakihubiri mambo mazuri, wakitutia moyo tunapokutana na magumu, wakitufariji, wakituombea. Lakini unaweza ukamsahau mchungaji wako aliyejitoa maisha yake, akalala macho akikuombea, akapatikana switi wa uongo, nabii feki, mtume feki, akakulagai, ukamwacha mchungaji wako aliyekuwa na kesha kwa ajili yako. Nimesema kusahau ni jambo la hatari linaloweza kufuta kumbukumbu. Watu wamesahau wazazi wao. Na hapa nasema na wewe uliyemsahau baba yako, uliyemsahau mama yako. Kuna watu hapa wanatanua mjini, lakini wazazi wao wanalala kwenye nyumba za nyasi. Mvua ikinyesha, mzazi wake analala amesimama kama ng'ombe kwenye mazizi ya Kisukuma yasiyokuwa na mapaa. Wazazi wametoa gharama nyingi za kutulea, wamekutana na mateso mengi kwa ajili ya watoto wao, lakini watoto hawana shukurani. Na Biblia inasema wasiokumbuka, wasiokuwa na shukurani, wasiowakumbuka wazazi wao, wasiokuwa na shukurani. Na leo tuna watu wengi wasiokuwa na shukurani. Ni kizazi kibaya cha nyoka, kizazi kibaya cha zinaa, cha ukaidi. Angalia wana wa Israeli, kile kizazi cha zinaa, kizazi cha ukaidi ambacho kilimkataa Mungu na matendo yake, kiliishia wapi? Pengine hata wewe unaweza ukawa kwenye orodha ya mkumbo wa watu waliozaliwa katika kizazi cha zinaa, kizazi cha ukaidi, kizazi cha wasiokuwa na shukurani, ukaja kufia jangwani. Maandiko yanatuonya sana juu ya jambo hili. Roho ya kusahau ni hatari. Jihadhari mno Usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutolishika neno lake na hukumu zake na sheria zake alizokuamuru leo, kama alivyosema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 14. Utasoma mwenyewe. Mungu anawakumbusha Israeli watakapokuwa wamekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na kila kitu walichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Hiyo ni mifano ili na sisi tusije tukawa na mioyo ya kusahau kama wana wa Israeli walivyomsahau Mungu juu ya matendo yao yake. Mungu aliwatoa katika nyumba ya utumwa. Mungu aliwasafirisha. Walienda kwa miguu mamaili na mamaili, ziko kama kilomita 600 pale kutoka pale walikokuwa nchini Misri kuelekea katika nchi ya ahadi. Haleluya. Walisahau. Muda mfupi tu baada ya wana wa Israeli kuvushwa bahari ya Shamu, waliendelea mbele kwa safari ya siku 3 jangwani, wakakosa maji ya kunywa, na hata walipoyakuta maji hawakuweza kuyanywa kwa sababu yalikuwa machungu, yalikuwa na chumvi kama hii maji ya visima vya Kahama hapa. Ukienda kuchota kuteka utakuta maji yana chumvi, ni machungu, yanaitwa maji ya Mara. Pengine na wewe Mungu amekuvusha leo, amekufikisha hapa, una kiu, lakini umekutana na maji ya machungu. Maji machungu ni maisha unayoyaishi leo, na unatamani uweze kutoka kwenye maisha hayo, lakini umeanza kunungunika kwa sababu ya maji machungu. Walisahau muujiza wa bahari kutindika, maji yaliwapisha, ikafanyika barabara, wakaanza kusafiri. Wamesahau. Wamesahau jinsi ambavyo Mungu aliwaua Farao na wapanda farasi na majeshi ya Farao kwenye bahari ya Shamu, wakasahau. Wamesahau Mungu alivyowapigania vita wakati Farao na wapanda farasi walipokuwa wanawafuatia nyuma. Mungu akawakukutia baharini. Kupukutia baharini maana yake ni kupukuta hivi vitu vinadondoka kwenye maji. Na ndivyo Mungu alivyofanya. Ingawa mikono yake ilikuwa haionekani ikiwapukuta, lakini aliwapukutia baharini sawasawa na maandiko. Waliposahau muujiza wa kwanza kule Misri, wakasahau muujiza wa pili wa bahari, wakamnung'unikia Musa na Mungu wakisema tunywe nini? Kusahau ni jambo ambalo Mungu, kusahau jambo ambalo Mungu amekutendea jana, juzi, mwezi uliopita, mwaka jana, kunaweza kukupunguzia kiwango cha nkwama, kwa sababu roho ya kusahau imewaondolea uhalali wa kuingia kesho ya ushindi, kesho yenye ushindi. Tunapoendelea kukumbuka matendo makuu ya Mungu, na hasa huu mwaka huu ulikuwa na mambo mengi mengi sana, mengi sana ambayo mimi toka nizaliwe sijawahi kukutana nayo. Misiba ya marafiki, misiba ya watumishi wenzangu, misiba, ajali mbalimbali zilizolengwa kuniua lakini sikufa, magonjwa na maradhi yaliyorushwa lakini hatukufa. Korona ilipokuja, Tulikutana na wenye korona hawakutuambukiza. Na hata kama ilijaribu lakini ilishindwa. Bado watu leo wamefunga midomo, wanavaa barakoa kuzuia magonjwa. Sisi tunatumia neno la Mungu ndio barakoa yetu. Tunatumia imani ndio barakoa yetu. Mimi siwezi kuvuta hewa chafu. Siwezi kufumba kinywa changu akasema Mungu amenipa pumzi, nivute pumzi nzuri. Sikiliza. Endelea kukumbuka matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako ili uweze kuimarisha ushirika, mahusiano yako na Mungu, na itakuongezea au itazidi kukuongezea ujasiri wa imani ulionayo katika kukabiliana na mambo magumu kwenye maisha yako. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi aliona umuhimu wa kumkumbuka Mungu au kukumbuka matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Anasema Zaburi ya 103 mstari wa 2, E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Umeona? Tunapokuwa na kumbukumbu ya matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu alitutendea, inaweza ikatusaidia kuendelea kumtumaini Mungu na kumwamini Mungu pale tunapokutana na mambo magumu ya kutisha. Tunasonga mbele. Jana niligusia juu ya mfalme Yosefati alipokuwa amezingirwa na maadui pande zote, alikimbilia nyumbani mwa Bwana na akafanya maombi ya shukurani na akamkumbusha Mungu matendo yake, akasema, si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele. Ukiendelea mbele, akaanza kuimba wimbo, anasema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kitendo hicho cha Josephat kufanya maombi huku akimkumbusha Mungu matendo yake makuu ya kushangaza, alijibiwa haraka sana. Alijibiwa haraka sana kwa sababu Mungu huwathamini watu wanaodumu katika kukumbuka aliyowatendea. Kama wewe hutamkumbusha Mungu matendo makuu aliyoyatenda, sio rahisi Mungu akakujibu au ukajibiwa haraka na Mungu. Maana wewe ni msahaulifu wa matendo makuu au wema wa Mungu aliyokutendea. Tuna watu jamani duniani ni waajabu sana. Tuna watu wa ajabu sana ambao usahau walikotoka, usahau mahali ambako Mungu aliwatoa, usahau mambo ambayo watu wamewatendea, usahau. Watu walikuwa hawazai, wanaitwa matasa, wanajaza vyoo, wanaitwa wagumba. Leo wamepata watoto, wale watoto ndio wamegeuka kuwa Mungu. Watoto ndio ibada. Wengine wameanzisha biashara, maduka, wengine wanauza mchele mashineni, ndio imegeuka kuwa ibada. Hawamtaki Mungu, hawakumbuki Mungu alikowatoa. Kwa hiyo wanafanya biashara hata Jumapili. Hawana sabato yao, hawana muda wa kumtafuta Mungu, hawana muda wa kutafakari yale makuu aliyoyafanya Mungu. Kwa hiyo shughuli unazozifanya leo, kama si Mungu aliyekuwa pamoja nasi ulipokutana na wabaya walipotaka kukula nyama yako, lakini Mungu akakuponya, watu wamesahau. Hivyo matokeo yake akajikatia tamaa juu ya kila alichokuwa amepewa. Na watu wako wengi ambao wana talanta moja, Wameamua kuzika na wamejikatia tamaa. Nimeona hata waimbaji leo, waimbaji wengi wamegeuka kuwa wachungaji. Waimbaji wote wameanza kuwa wachungaji. Hey. Sikiliza wana wa Mungu, usije ukadhani uchungaji ni kazi rahisi. Hey. Usije ukadhani kuitwa nabii au mtume ni kazi rahisi. Kama Mungu hajakuita mpendwa. Nilikuwa nawaambia watu hapa miaka ile nikasema, usiitike kabla hujaitwa na usianze kutekeleza kabla hujapewa maelekezo. Unaanza kuitika kabla hujaitwa. Kibaya cha jitembeza, kizuri cha jiuza. Unapojilinganisha unakuwa kibaya kinachojitembeza. Na unapoingia kwenye huduma ambayo Mungu hajakupa na ukalazimisha ili uwe na huduma kama ya mtu mwingine, utapotea, utazamishwa, utaangamia. Na vijana wengi ambao mimi nilikuwa nao wanaweza kusema Mwemezi labda hajui kulea. Watu hawatii akili. Unajua lazima utie akili. Msome mtu unayefanya kazi naye, umjue, ujue maono yake, muulize. Usikurupuke kufanya vitu ambavyo wewe hujaagizwa. Usifanye vitu kulingana na akili yako. Fanya vitu kulingana na agizo la Mungu linasema nini, neno la Mungu linasemaje. Tunamuona huyu mtu wa talanta moja aliwaza moyoni mwake, tuna gesi. Pengine aliwaza kwa nini hao wanapewa 5? Maanake alikuwepo wakati wanagawiwa. Huyu anapewa 5, huyu anapewa 2. Anasema kwa nini mimi anipe moja? Nitaenda kulifukia lishilingi lake hivi mpaka arudi nije nimrudishie. Unaweza ukajikatia tamaa katika kile ulichopewa na Mungu. Nataka nikushauri usijaribu kujilinganisha na mtu mwingine yeyote hapa duniani. Kwani unapofanya hivyo unaweza ukashindwa kutumia kile ambacho Mungu amekujalia kukupa. Ni lazima ujifunze kuwa na shukurani katika kile kidogo ulichopewa. Niliwahi kufundisha somo linasema tumia kidogo ulicho nacho, anza na kile ulicho nacho, na imewasaidia sana hiyo kanuni. Leo watu wanafanya biashara zao, watu wamefungua workshop, wamefungua magereji, wamefungua maduka kwa kuanza na vile vidogo walivyo navyo, na wanarudisha shukurani kwa Mungu. Ukishindwa kutumia vema kile kidogo ambacho Mungu ameanza nacho kukupatia, ili uanze kwa shukurani katika kile kidogo ulicho nacho, hata kama ungepewa vikubwa. Anasema mwaminifu kwa madogo huwekwa katika mambo makubwa. Shukurani inayotokana na mambo madogo ambayo Mungu amekutendea, wewe unayaona madogo, lakini mimi nasema hakuna jambo dogo kwa Mungu, yote ni makubwa.